Mtazamaji, ni ukaribishe Mamlaka ya Serikali Mtandao, na hii leo jicho letu lipo jijini Arusha ambako mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali Bwana Benjamin Mashauri Magai amefungua mafunzo ya siku 4 ya wakaguzi wa ndani wa taasisi na mashirika mbalimbali ya umma. Mafunzo hayo yanayoratibiwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali yanalenga kuwawezesha wakaguzi wa ndani kufanya ukaguzi wa miradi ya TEHAMA kwa ufanisi katika maeneo yao ya kazi. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Bwana Magai amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa kada hiyo ya wakaguzi wa ndani katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku ili kukabiliana na vihatarishi katika mifumo ya TEHAMA.
Ndugu washiriki, wakaguzi na washiriki wa mafunzo haya, lengo la mafunzo haya ni kuwafundisha wakaguzi wa ndani pamoja na watumishi wanaoshughulika masuala ya ukaguzi na vihatarishi. Nimesikia kuna wenzetu wanaosimamia vihatarishi pia. Ni muhimu sana kwa sababu masuala ya mtandao ni sehemu mojawapo ya vihatarishi, tena hatari. Kuna vihatarishi lakini na vihatarishi hatari visiposimamiwa vizuri ni hatari kubwa. Kwa hiyo nawashukuru pia ambao wamekuja kutoka katika vitengo vya usimamizi wa vihatarishi. Kwa naamini hata siku nyingine tukiwaalika tuchanganye na maeneo mengine yote yanayohusika na usimamizi wa rasilimali zetu. Kama nilivyosema, mafunzo haya yatasaidia ambao kwa ajili ya kujifunza sheria, kanuni, viwango pamoja na miongozo ya serikali mtandao ili waweze kukagua mifumo ya kielektroniki ipasavyo kwa kupitia sheria, kanuni, miongozo na viwango vya serikali mtandao kwamba vinazingatiwa wakati wa utekelezaji wa shughuli za TEHAMA. Kwa hiyo sisi wakaguzi kazi yetu sasa ni kwenda kuangalia kwamba haya ambayo tunajifunza hapa au kanuni, sheria na miongozo inatekelezwa vizuri. Kwa kweli niwapongeze sana e-GA, tuwapigie makofi kwa initiative hii. Sisi kama ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali tunafurahishwa sana na initiative hii, na kwa kweli mnifikishie salamu zangu kwa mtendaji mkuu wa e-GA, kwa sababu jambo hili linatufanya tunashirikiana pamoja, lakini pia linatusaidia sisi kama wakaguzi kujua mambo mengi yanayohusiana na masuala haya ya mifumo ya TEHAMA. Eneo hili ni si jipya, lakini it's a very challenging area ambalo kwa kweli linahitaji kupata uelewa na wenzetu wametusaidia sana kwa kweli kujifunza na kupata ufahamu katika maeneo haya.
Kwa upande wake, mkaguzi wa ndani wa serikali msaidizi Bwana Paison Mwamnyasi ameipongeza Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kuratibu mafunzo hayo ili kuwanoa wakaguzi wa ndani kuhusu sheria, kanuni, miongozo na viwango vya serikali mtandao.
Kazi ya kujengea uwezo wa wakaguzi wa ndani ni yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana e-GA kwa kusapoti katika kazi hii ya kuwajengea uwezo wa wakaguzi wa ndani. Na wao sio kazi yao, lakini wameona waingie katika kazi hii ambayo ni njema, ambayo ya kuwafanya wakaguzi wa ndani wawe na uwezo wa kukagua mifumo. Katika mifumo pia wakiwajengea uwezo wa wakaguzi wa ndani, tayari e-GA watakuwa wana comfort katika mifumo yao, kwa sababu leo wanaweza kaona kwamba mifumo inafanya kazi vizuri, lakini as time goes controls na expire. Lakini nani atakaye review kuona kwamba controls hizi haziko sawa? Ni mkaguzi wa ndani. Na mkaguzi wa ndani atatoa taarifa kwamba hapa huku jamani hakuko sawa.
Hebu mjaribu ku tight controls. Kwa hiyo mgeni rasmi, e-GA ni watu ambao kwetu ni wa muhimu sana katika swala hili la kuwajengea wakaguzi wa ndani uwezo katika kukagua mifumo.
Naye meneja wa sheria wa mamlaka ya serikali mtandao, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Rafaeli Lutahiwa amewataka wakaguzi wa ndani kutekeleza majukumu yao kwa kutoa ushauri wa kitaalam utakaoleta tija katika miradi ya TEHAMA ndani ya taasisi na mashirika ya umma.
Sisi ambao ni users, watumiaji, si ndio, ambao sio wataalamu, ndio hatari zaidi katika mifumo kuliko wataalamu wenyewe. Lakini pia ambayo tunayafahamu, kama ziko stage 8 za usalama wa mifumo, sisi tunaojua kutumia tu, tukijifunza tunaweza tukaweza kufanya masuala hatua 7. Ni moja tu ya technical itakayotushinda. Kwa hiyo tunaamini kwa maelezo hayo na kwa utaalamu huo, wakaguzi wa ndani wakichukua vizuri matarajio ya serikali ya kuona serikali ya kidijitali ambayo haikwepeki yanaweza kufikika. Tutakumbuka kwamba wakaguzi wa ndani wenyewe ndio watu wa quality assurance na ndio wanaotakiwa kuwashauri viongozi ili watoe maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa kama serikali imeshasema kwamba hamna namna yoyote ya kutekeleza kazi za serikali bila kutumia TEHAMA, na hakuna kiongozi yoyote ambaye anapinga lile. Sasa mtu ambaye anampa assurance asipojua jinsi ya kumpa, kitakachofuata ni nini? Sikuingia chaka, si ndio? Kwa hiyo mkuu, tukaona ili wakuu wasio wanaingia chaka, ni vyema tukapata utaalamu huu ambao tutaupata kwa muda wa siku hizi tutakazokuwa hapa.
Bi Sultana Saif ni meneja udhibiti na viwango vya serikali mtandao, anasema mafunzo hayo ni mwendelezo wa jitihada za mamlaka ya serikali mtandao katika kuhakikisha kada hiyo inaongeza ufanisi katika ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA nchini.
Tupo katika mafunzo yetu ya wakaguzi wa ndani, na ikiwa ni kama mwendelezo wa mafunzo ambayo yameanza kutolewa tangia mwaka jana, na awamu hii tumefika katika awamu ya 5, kwa maana ya kwamba tumefanya mafunzo ya awamu ya kwanza, mafunzo ya awamu ya pili, ya tatu, ya nne na tano, na katika mafunzo ya awamu hii ya 5 yanajumuisha taasisi za umma takriban 90, ambapo kuna mawizara mbalimbali wameshiriki katika mafunzo haya, lakini vile vile tuna mashirika ya umma ambayo na wenyewe wakaguzi wao wa ndani wameshiriki katika mafunzo haya. Lengo kubwa la haya mafunzo ni kuweza kuwajengea wakaguzi wa ndani uwezo wa kuweza kufanya ukaguzi katika eneo zima la teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA. Kama tunavyoelewa, sasa hivi serikali imejikita sana katika matumizi ya TEHAMA. Hivyo basi hatuna budi kuhakikisha kwamba tunawajengea wakaguzi wa ndani ili waweze kukagua eneo la TEHAMA na kuhakikisha jitihada zote za TEHAMA, mifumo yote ya TEHAMA ambayo inatumika ndani ya taasisi za umma ama ndani ya serikali iwe ni yenye viwango ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo mafunzo haya tumekuwa tukishirikiana na wenzetu Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali, na tunayatoa kuanzia leo tarehe 22 mpaka tarehe 25 mwezi huu Aprili mwaka 2024, na mafunzo ambayo ni endelevu, na tunatarajia kuweza kuhakikisha kwamba wakaguzi wote wa ndani ambao wako katika taasisi za umma, wako serikalini, wameweza kupatiwa mafunzo haya na wamekuwa na uelewa mkubwa sana katika eneo zima la TEHAMA. Na hii itaenda kusaidia kuhakikisha TEHAMA ambayo inatumika ndani ya serikali ama serikali mtandao inakuwa ni yenye tija na yenye kwenda kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma.